Kanuni ya tatu, unatoa sadaka, na sadaka inayotolewa ni iliyo bora. Jana tuliangalia tofauti kati ya Kain na Habil. Wote walitoa sadaka, lakini sadaka ya Habil, neno la Mungu inasema Habil alitoa sadaka iliyonona, naye akapata kibali mbele za Bwana. Lakini Kaini alitoa sadaka, Biblia ikaishia hapo, na Bwana hakumtakabali Kaini kwa sababu sadaka yake haikuwa iliyo bora, na wakati anaitoa moyo wake haukuwa umefunguka. Alitoa kama kutimiza wajibu, lakini moyo wake ulikuwa uko mbali sana, haukutambua wema wa Mungu. Sasa Yohana 3 fungu la 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Siku ya kwanza kabisa Jumapili tulijifunza ya kwamba ukarimu ni lugha ya mbinguni. Ukarimu ni lugha ya mbinguni, na ukarimu unaenda na kutoa. Na Yohana 3 fungu la 16 inaeleza kanuni ya msingi ya utoaji. Mungu anasema aliupenda ulimwengu kwa maana jinsi hii. Mungu alitupenda jinsi tulivyokuwa, na kama matokeo ya kutupenda akatoa, na anapotoa haweki sharti, anatoa kwa sababu alipenda. Kwa hiyo nimeeleza mambo matatu. Mungu alitupenda agape love, upendo ambao hauna masharti, hauna vigezo, unapenda tu kwa sababu umependa. Vile tulivyo, Mungu alitupenda. Kanuni ya utoaji hiyo. Alafu namba mbili, Mungu akatoa sadaka iliyo bora bila masharti, bila vigezo. Namba tatu, upendo wake haukuweka masharti kwamba ili niwapende niitoe sadaka kwa ajili yenu ni sharti mfanye 1, 2, 3. Mungu hakuweka masharti. Na hii ndiyo kanuni ambayo wasafiri wa kwenda mbinguni wanapaswa kuikumbatia wanapojifunza kanuni bora ya kutoa sadaka. Je, kama Mungu angeweka masharti kwanza ndipo amtoe Kristo, huu ungeitwa upendo? Kama angeliweka kwanza masharti kwamba ili niweze kumtoa Kristo ni lazima kwanza ufanye 1, 2, 3. Kama ingelifanyika hivyo ingebadilika, usingekuwa ni upendo, ingekuwa ni kanuni tu, tekeleza hili upate hiki, fanya hiki upate hiki. Lakini Mungu hakuweka kanuni hiyo, alitupenda vile tulivyo, na baada ya kutupenda akatoa sadaka iliyo bora zaidi, akamtoa Kristo. Na hii ndio kanuni ambayo tunayojifunza ya kwamba tunavyotoa sadaka wala hatuhitaji kuweka masharti. Wasiponitembelea sirudishi zaka wala sitoi za sadaka. Wasipofanya hivi sitoi sadaka. Wasiponifanyia hivi sirudishi hiki. Wasipofanya hivi sitoi sadaka ya majengo. Wasipokuja kuniona sitoi sadaka hii. Wasipofanya hivi na vile sifanyi hivi. Ukifanya hivyo, wote tunaita ni uchanga wa imani. Yaani unavaa pampas ya kiroho. Ukimkuta mtu ili afanye jambo fulani kanisani mpaka anasema si hawajaje kunitembelea. Sifanye, tutaona kama sadaka ya makambi itafikiwa. Mbona hajaje kuniona? Ukimsikia mtu anasema hivyo unamhurumia, maana hajui alifanyalo bado. Siku akikomaa kiroho atajua anapotoa hatoi kwa ajili ya wanadamu, anatoa kwa ajili ya Mungu wake. Na kama anatoa kwa ajili ya Mungu hawezi kumlingishia Mungu, maana uhai alionao ni Bwana anayemtegemeza, na hata vile alivyo navyo ni Bwana aliye anayemtegemeza. Sasa tuangalie kidogo roho ya nabii inasemaje? Inasema, niliona mpango wa utoaji kwa mpango unajaribu moyo na kuthibitisha. Systematic benevolence. Hearts will be tested and approved. Katika kutoa kwa mpango, moyo unajaribiwa. Kumbe kama liko jaribu la kujaribu moyo, ni kitendo cha kutoa, ni kwenye kutoa. Na anasema jaribu hili ni jaribu lipo la kudumu linaloishi kabisa, ambalo wasafiri wa kwenda mbinguni ni jaribu, yani ni kipimo wanachopimwa. Kama moyo umekunjuka, umeacha ubinafsi, kipimo hiki kutoa ndo kipimo. Anasema hiki kitendo cha kutoa ndo kitendo ambacho kinatufanya tuelewe moyo, tujijue, tuifahamu mioyo yetu ikoje, na kwamba tusiweza the truth or the love of the world predominates, tujue ya kwamba ukweli ama kuupenda ulimwengu ndiko ambako kumetawala mioyo yetu. Je, ukweli ndio na nafasi ama kuupenda ulimwengu? Anasema hapa ndipo asili ya moyo ambao ni ubinafsi na choyo inapimwa. Kumbe mioyo yetu kwa asili ni uchoyo na ubinafsi, na ili ife choyo na ubinafsi, anasema kitendo cha kutoa ndo kipimo kinachoujaribu moyo na kuuthibitisha kama kweli umeongoka, kama kweli moyo huo umefunguka kwa Bwana. Kwa hiyo ukishaona kwenye kutoa kuna changamoto, hilo ni jaribu na hauna budi kulishinda. Na jana tulikuwa na swali zuri hapa likasema, je, inakuwaje kama mtu akisema mimi ili nitoe sadaka yangu ni moja, ni mpaka lifanyike moja mbili tatu? Tulikuwa na kamjadala jana, lakini kwa mujibu ya mafundisho na mafunuo haya unagundua unapoweka sharti tu, wewe bado uko mbali sana na mpango wa Mungu wa utoaji. Uko mbali sana. Na mimi huwa nafundisha, naeleza watu waziwazi kwamba ukishasema zaka hazirudi kwa sababu utembelewi, sema bado hapa napo kuna shida. Shida sio ya wanaotembelea, shida ni wewe unayejua una wajibu wa kutoa, lakini umeweka sharti mpaka ufikiwe nyumbani. Ndio hapa kuna tatizo kidogo, moyo wako bado una kitu. Twende mbele rafiki. Leo tuangalie kitu kingine. Somo zuri nasema kuweka akiba ili kutoa. Kuweka akiba, kutunza kidogo kidogo kwa ajili ya kuja kutoa. Wakorinto wa kwanza 16:2, neno la Bwana linasema siku ya kwanza ya juma kila mmoja wenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Neno la Bwana linatufundisha kuweka akiba, kutunza kidogo kidogo. Niliwahi kukutana na rafiki yangu mmoja fundi ujenzi, akaniambia mimi kwa kweli huwa napata hela siku zote, aka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, lakini huwa nazitumia tu zote, halafu ile ambayo naipata Ijumaa ile ndio ambayo sasa naikatia zaka na sadaka. Hebu niambie mtumishi, hapa niko sawa au sipo sawa? Sasa tunafundishwa kuweka akiba kwa kadri ya kufanikiwa kwetu katika kila ambacho tunachopokea.
Unatenga cha Bwana, alafu kingine kinabaki kwa ajili ya matumizi yako. Kuna mtu mmoja yeye akasema kwenye pochi yake, wanawake ndio wana pochi, wanaume wana wallet, si ndio? Lakini zote huwa zinabeba hela. Yeye akasema mimi nikipokea hela akasema nimeshaitenga wallet yangu, chumba kimoja nimekiita patakatifu pa patakatifu, alafu chumba kingine sasa ndio nimekiweka kwa ajili ya matumizi yangu. Yaani nikipokea 100,000, 20,000 naiweka patakatifu pa patakatifu. Nikishaiweka kule, yani hiyo siitumii iwavyo vyovyote vile. Vilivyobaki huku sasa ndio nitatumia. Nikasema huyu jamaa naye ana akili nzuri. Maana ukiziweka tu kwenye kundi moja unajikuta umetumia, alafu baadaye unasema aya, hata zaka nimeshakula tayari. Alafu ndo unajipa moyo, lakini Mungu ameona. Ameona nilizidiwa. Sasa ili usiingie kwenye hayo majaribu, unaiweka ya Mungu pembeni kabisa. Namshukuru Mungu sasa hivi kuna teknolojia imepanuka sana kiasi kwamba unaweza ukapokea, kama umepokea hata kama ni kwa njia ya simu, unaweza ukaihamisha ikaenda patakatifu pa patakatifu, kwa sababu tayari una akaunti ya kanisa, unahamisha tu wa, alafu message unamtumia mhazini, mwambie mhazini, hiyo ni sadaka yangu na zaka yangu wa. Ukiingia mshahara kwenye simu yako, kwenye akaunti yako, tuna CRDB nini ile sim banking, alafu wana NMB mkononi, alafu NBC sijui wanahitaje. Unaingia tu unahamisha, alafu unamtumia mhazini slip, bwana ya kwangu hiyo hapo, umechanganua zaka na sadaka. Kinachobaki kule kwenye akaunti yako sasa unatumia kwa uwezo wako. Nimeona hiyo ni kanuni nzuri ambayo imetusaidia wengi kutokuingia kwenye majaribu ya kutumia fedha ya Mungu. Maana kuna quotation moja ambayo ningekuja kuisema wakati mwingine kwamba pesa ya Mungu huwa haikopwi. Kwamba ngoja niichukue nitairudishia, haikopesheki. Itakutesa maisha yako yote. Kwa kutokuingia kwenye hilo jaribu, kisha ingia tu unanyanyua sha, inaenda kwa mhazini. Mimi nimeanza kutumia kwa kamfumo kananisaidia. Yaani kisha ona tu message imeingia, malipo yangu yamethibitika. Na mimi wakati huo huo nachukua akaunti ya kanisa nahamisha, natuma slipu mhazini, zaka na sadaka yangu ni hiyo hapo. Kinachobaki sasa naanza kupambana na hali yangu. Kwa hiyo inasaidia. Mashauri juu ya wakili ukurasa wa 56 nasema hivi: wale ambao rasilimali zao ni chache wanapaswa kuzitumia kwa uangalifu mkubwa. Mungu anataka wale walio na kidogo wajiwekee akiba ili waweze kuwa na kitu cha kutoa kwa ajili ya kazi yake na kusaidia wenye uhitaji. Kuweka akiba. Kuna mfuko mwingine, kuna mifuko ya kuweka akiba mingi tu. Kuna M-Koba kwa watumiaji wa Vodacom. Kuna mfuko wa serikali unaitwa UTT. Wangapi wanaujua? Okay, UTT Hamisi. Na hiyo unaweka akiba. Siku moja mimi nilihudhuria semina nikaambiwa habari za UTT, nikasikiliza, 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 nikavutiwa. Sasa mshiriki wangu mmoja akaniambia, "Pastor, mimi nimeanza zamani kidogo. Sasa hivi hela yangu inakaribia milioni 500." Hey! Nikamtazama, milioni mia ngapi? 500. Yaani wewe ukiweka hela, wale watu wanaitrade, wanaifanyia biashara hela yako, wewe kila siku tu unapata nini? Faida. Na ni mfuko wa serikali. Sasa vijana mlioko hapa nawatia shime, jiungeni UTT. Ukipata 100,000 weka 10,000 UTT. Bahati nzuri inapokea kuanzia elfu, yaani unaweza ukawa una top up 10,000, 5,000, elfu ngapi? Yaani una top up tu. Yaani unaweka tu, unaweka, unaweka, unaweka kwa kadri unavyopokea. Halafu unakuwa unaangalia tu mahela yanavyoongezeka. Yanavyoongezeka. Ukianza mfano wewe Frank una miaka 23, mpaka kuja kufikisha miaka 50, Ukianza leo unajikuta una mahela mengi. Yaani unajikuta tayari una pensheni yako ulishaitengeneza mwenyewe, ambayo ni hela nzuri kabisa. Twende mbele rafiki. Weka akiba kwa ajili ya kutoa. Weka akiba kidogo kidogo ili unapoitwa kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu usikose kitu cha kushiriki. Yaani utunze tunze. Siku ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana na wewe upate cha kutoa hapo. Unatunza kidogo kidogo. Twende mbele. Haya ni mashauri juu ya akili, ukurasa wa 58. Kanuni nyingine ya kutoa. Kazi ya kutoa haina budi kuwa ya hiari, isitoke kwa kulazimishwa au kwa kusita, bali kwa moyo mkunjufu. Mungu hahitaji fedha zetu ikiwa hazitolewi kwa upendo na shukrani. Yeye huangalia nia ya mtoaji zaidi kuliko kiasi cha kile kinachotolewa. Utoaji ni katika kujenga mahusiano yetu sisi na Mungu wetu, wala sio figa, bali ni moyo ambao Mungu anauvuta kwake ili ufae kwa ajili ya kuokolewa. Twende mbele rafiki yangu. Kila wiki unapaswa kuweka kando sehemu ya mapato yako na kuitumia kwa uangalifu ili usitumie zaidi ya kile unachopata. Wengi hukosa kuweka akiba kwa sababu wanashindwa kutofautisha kati ya mambo ya lazima na mambo ya anasa. Mambo ya lazima na mambo ya anasa. Na mambo ya lazima huwa hayachukui hela sana. Mambo ya anasa ndio yanayochukua hela sana. Needs na wants. Needs na wants. Needs ndio hayo mahitaji ya msingi. Wants ni hayo ambayo sio ya lazima. Wanauchumi wana lugha yao wanasema mahitaji ya mwanadamu hayana ukomo. Human wants are unlimited. Lakini rasilimali ndio ambazo ziko limited. Kwa hiyo kwa kutenga mahitaji ya msingi na yasiyo ya msingi inakusaidia kuwa na matumizi yaliyo sahihi. Twende mbele. Nia ya kutoa inapaswa kukuzwa kila siku. Mungu amewapa wanadamu baraka ili waweze kuwa njia ya kupitishia baraka hizo kwa wengine. Usisubiri mpaka uwe na kiasi kikubwa ndipo utoe. Toa hata katika kidogo kile ulichonacho. Kutoa kwa ajili ya kusaidia maskini na kuendeleza kazi ya Injili ni uwekezaji ambao matokeo yake ni ya milele. Hii ndio njia pekee ya kuweka akiba mbinguni ambapo nondo na kutu haviwezi kuharibu. Hii ni mashauri juu ya uwakili. Twende mbele kidogo. Mungu ametoa mfumo wa kutoa sehemu ya kumi na sadaka ili mwanadamu aweze kushirikiana na muumba wake katika kazi ya wokovu. Katika kutoa zaka ambayo inayotegemeza wachungaji na watumishi wa kanisa la Mungu ambao wanahubiri Injili. Kwa kutoa sadaka, kutoa zaka hiyo, unashiriki mpango wa wokovu. Lakini pia pamoja na kutoa sadaka yako. Hii si kwa sababu Mungu anahitaji fedha zetu, bali ni ili tuweze kushinda ubinafsi. Usiruhusu deni lolote likuzuie kutoa kila ambacho ni mali ya Mungu. Weka kando kwanza sehemu ya Mungu na kisha utumie kile kilichobaki kwa ajili ya mahitaji ya familia yako. Usifanye hivi, ukifanya hivi utapata baraka katika kile kidogo. Kwa hiyo kanuni ni kwamba unapopata pato lako unatenga kwanza cha Mungu, alafu kilichosalia unatumia sasa kwa mahitaji yako. Twende mbele kidogo. Kwa nini tuweke akiba kwa ajili ya kutoa? Moja, kwa sababu hudumisha na kuboresha kazi ya Injili. Maana Injili inakuwa haielemewi, hatukosi cha kutoa, maana tunakuwa tumejiwekea akiba. Kwa hiyo likija hitaji la Injili tunaweza kutoa. Lakini moyo wa ukarimu hujengwa kwa tabia ya kuweka akiba na kutoa. Tunajenga pia moyo wa ukarimu katika kutoa na kuitegemeza kazi ya Bwana. Kwa kuweka akiba mara nyingi huwaletea baraka wale ambao ni waaminifu. Malaki 3 fungu la 10. Tabia ya Kristo ya kutoa hujengeka ndani yetu, kwa sababu tunakuwa na kitu cha kutoa, tuna akiba, tunaweza kutoa. Kwa hiyo tunavyotoa, moyo wetu unazoea kutoa. Mwishowe tabia ya ukarimu inajengeka mioyoni mwetu kwa sababu tumezoea kutoa. Na inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Yaani ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo unapotoa inajengeka katabia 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 katabia, mwisho wa siku kale ka ubinafsi kanakufa ndani yetu. Mambo muhimu ya kuzingatia katika dhana ya kutoa. Akiba ina kusudi. Akiba iwekwe ili mtu awe na kitu cha kutoa kwa wakati wa mahitaji ya kazi ya Mungu yanapohitajika. Yaani usiwe mtu ambaye ikija habari ya kujenga jengo la kanisa hauna, kutegemeza makambi hauna, nini tena, uzinduzi wa nini, wa audio kuchangia hauna. Lakini kama ukiwa na kidogo kidogo, basi unakuwa angalau unashiriki, hata kama ni kwa kidogo, lakini umeshiriki. Kuepuka ubinafsi. Akiba haipaswi kuwa njia ya kujilimbikizia mali kwa tamaa binafsi, lakini bali ile akiba inakuwa inatumika kwa ajili ya kuwezesha kazi ya Bwana. Utoaji wa furaha. Akiba inayowekwa kwa ajili ya kutoa huwezesha mtu kushiriki kwa furaha na bila kusita. Yaani unachangia, ukishatoa na wewe unakuwa sehemu ya wanaotegemeza kazi ya Mungu. Kwa hiyo moyo wako unabaki na furaha. Yaani haubaki mnyonge. Jamani, wametoa wenye navyo tu, sisi ambao hatuna. Kumbe kale ka akiba kako kale ungetoa hata kama ni 1000, moyo wako na mimi nimetoa Bwana. Uwajibikaji wa amana. Mali ni hazina kutoka kwa Mungu na kuweka akiba kwa hekima ni sehemu ya uwakili mwaminifu. Twende mbele kidogo. Utoaji ni pambano. Utoaji kwa ajili ya anasa ukilinganisha na utoaji kwa ajili ya Injili utakuta ni pambano. Kuna pambano hapo kwenye kutoa. Kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na kutoa kwa ajili ya mambo ya anasa, unaweza ukagundua ni wapi ambako moyo ni mwepesi kutoa. Yaani hapa nikitangaza naozesha binti yangu Buyegi, alafu nina harusi, unaweza ukashangaa tu hata Frank ananipigia, "Pastor salama? Ah bwana, tuko pamoja bwana, andika 200,000." Alafu ikija sasa kwenye ujenzi, unamuona Frank yaani kama hana raha vile. Jamani, tutoe sasa kwa ajili ya jengo la kanisa. Frank anaanza kusogeza pale kwenye mix, anasogeza sauti ya mhubiri. Kwa sababu gani? Katika kutoa ili kuujenga ufalme ni pambano. Kwa hiyo kuna mvutano. Na ndio maana pia unaweza ukatoa, usitoe kwa Bwana ili ukatoa ili kanisa lijue umetoa. Kule ninakochunga kule kuna bwana mmoja alikuja akaniambia, "Pastor, tafuteni mwinjilisti mweke maeneo mapya, nitamlipia." Nikamwambia, "Una shilingi ngapi?" Si mlisema 200,000 mpaka 300,000? Nikamwambia, tafuteni mwinjilisti mimi nitalipa. Nikasema sawa. Nikasema ngoja nimpime kama ameongoka vizuri. Nikamwambia sasa badala ya mwinjilisti tutaweka mchungaji. Alafu ya mchungaji Atalichunga lile kanisa ambalo bado nguvu yake ni kidogo, halafu vile vile atafungua kazi eneo jingine. Unasemaje? Akasema, mchungaji, mimi sitaki kuwapangia hela muitumieje, ila mimi nimetoa kwa ajili ya utume. Mkiona mweke mchungaji, mweke mwinjilisti, mimi sina nini, sina shida. Nikasema huyu akili yake na akili. Akasema sasa tunafanyaje? Mwezi wa 8 anzeni. Sawa. Basi kwa mwezi wa 8 tutaanzisha, tutaweka mchungaji associate pastor mtaa wa Kikuyu anisaidie, maana mtaa ni mkubwa, lakini vile vile tuufungue na kazi mahali pengine. Kwa hiyo utoaji wa aina hiyo ndio ambao unaokubalika. Unatoa hela lakini huset conditions ambazo mpaka watu wanasema hii ni sadaka au ni jaribu. Twende mbele. Namba 6, rudi kidogo, rudi kidogo. Epuka maonyesho kwenye kutoa. Epuka maonyesho. Pale Kikuyu niliambiwa pale kuna mtu mmoja yani hataki kufahamika, ila analipaga umeme wa kanisa. Yaani yeye akijisikia tu ananunua units za umeme. Akijisikia tu ananunua. Na hataki kelele. Ananunua tu. Sio kwamba zaka hatoi na sadaka. Yaani zaka na sadaka anatoa, lakini vile vile umeme ananunua tu. Chwa! Anamtumia tu mtu fulani ambaye amemwamini hawezi kutangaza, ingiza namba hizo. Zinaingizwa. Sasa epuka, sijafika huko bado. Epuka kujionyesha, maana ukijionyesha katika kutoa unakuwa una attract self gratification. Unakuwa unaalika kujitukuza mwenyewe badala ya Mungu kutukuzwa. Na ngoja niwaambieni wasafiri wenzangu wa kwenda mbinguni. Kuna saa sisi viongozi wa kanisa tunajaribiwa kwa sababu inahitajika fedha. Unasikia Frank? Lakini watu kwa utaratibu wa kawaida hawafanyeje? Hawatoi. Mfano kuna jenga CTF. Alafu mchungaji inabidi apate taarifa ya kutuma. Kwa hiyo inaendeshwa promotion ambayo sio ya kiroho ili fedha ziingie, taarifa iende, mchungaji abaki na amani ya nini? Amani ya moyo. Kwa hiyo sasa nakuja tunayojenga CTF Iyumbu ni milioni 5. Milioni 5 ni kitu gani kwa watu wa Iyumbu? Sema amina. Milioni 5 inaweza ikachukuliwa na watu watatu tu. Kiruki ukitoa milioni 2, Werema milioni 2, Frank 500,000. Mbona mtoto ameguna aliposema kwako 500,000? Ana imani na wewe? Alafu ndipo namsikia Kiruki anasema anatafuta maiki. Pastor, ili hili jambo lisichukulie muda, naomba hiyo milioni 2 nitatoa. Unajua ametoa baada ya kuwa nimemfanya nini? Nimemtaja kwanza. Alafu Makila naye anasema pastor, iliyobaki niachieni mimi na familia yangu. Hiyo ina hatari sana. Sasa mkiwa na mioyo migumu, msipotoa kwa utaratibu, tunatumia hizo mbinu ambazo sio za kiroho ili kufikia magoli, lakini sio za kiroho. Na moja ya vitu ambavyo mimi ni muoga, mimi ni kandaziwa, lakini ni muoga kwenye utaratibu tu mmoja ya kutembelea washiriki kwenda kuomba hela. Yaani mimi ni muoga kabisa.
Kuna kipindi fulani hivi kulikuwa na hiyo ya kutembelea, kusanya hela, mwambie unafika unamwambia mshiriki, una shilingi ngapi hapo? Mchungaji na 100,000. Unaonaje ukinipa hiyo laki nikaondoka nayo? Maana nikikuacha nayo ya dunia ni mengi. Kwa unaondoka na laki, alafu unapeleka kwa mhazini, alafu tena risiti, kwa sababu mimi ndo niliyoitoa hela, nichukue tena risiti kwa mhazini, nimrudishie tena nani? Huyo mshiriki. Mimi niliambia watu wangu, mimi kwa kweli ni muoga. Naomba nyie mfanye, alafu mimi nitakuwa nawaombea na nitaomba kweli kweli. Ni njia ambazo pia tunaweza kuzitumia zitatupatia fedha, lakini sio za kiroho. Ngoja niishie hapo. Twende mbele. Tujifunze kitu kimoja hapa kinaitwa kukomboa zaka. Watu wameelewa zaka ni 10% na watu wanaitoa kwenye fedha. Lakini kuna zaka ambayo inapaswa itolewe kwenye mazao, zaka itolewe kwenye mifugo. Sasa swali ni kwamba zaka ya mifugo na zaka za mazao siku hizi ni nadra sana. Mzee, nyewe mnapokeaga zaka za mifugo na mazao? Mnapokea? Ni nadra sana, lakini watu wanalima, watu wanalima. Nimeona hii pia niifundishe kwa sababu haipaswi auze ndipo alete. Anapaswa ukishavuna tu unahesabu fungu la 10 ambalo ni zaka na fungu la 10 ambalo ni sadaka, alafu na wakabidhi mashemasi. Mashemasi ndio watajua wauze kwa bei gani. Walawi sura ya 27 fungu la 30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Fungu la 31, na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Yaani umelima, umevuna magunia yako 10. Baadaye ukasema haya magunia, badala ya kuyatoa magunia mawili zaka na sadaka, nataka niyakomboe, niyatumie mwenyewe. Kanisani nipeleke pesa badala ya kupeleka mahindi, badala ya kupeleka karanga, badala ya kupeleka ufuta, badala ya kupeleka alizeti. Nimekwisha kuvuna, hesabu iko pale, lakini nataka niyahifadhi nitumie mwenyewe. Kwa hivyo niyakomboe ili yabaki kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe. Kanuni hii hapa. Ukitaka kukomboa utaongeza sehemu ya 5 katika ile market price. Yaani kama gunia la mahindi linauzwa 100,000, ukasema nataka nikomboe, hautaleta 100,000 kanisani, utaongezea 1 ya 5. Hebu tuende mbele kidogo. Ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Sasa nimechukua 1 chini ya 5 mara 100 inakuja asilimia ngapi? 20. Ukitaka kukomboa unaongeza asilimia 20 ya bei ya soko ya hicho kitu. Yaani kama gunia linauzwa 100,000 ukataka ukomboe, ili ukomboe inabidi ulete kanisani 100,000 na shilingi ngapi? 120,000 ulete kanisani. Kwa nini inaongezwa? Lengo yake ni kuua choyo, kuua ubinafsi. Maana tunapima, ni kweli unayataka? Mungu aliweka kipimo hicho. Ni kweli unayataka au ni ubinafsi tu hutaki kuyatoa kwa Bwana?
Kama kweli unayataka, ongezea 20% katika ile bei ya soko. Lengo lake ni kuua choyo, kuua ubinafsi. Sasa baada ya hapa, wale ambao mnaolima msiuze, leteni mazao, kanisa litauza. Na mkitaka kukomboa, kanuni ni hiyo. Lakini kabla haujakomboa, ni lazima uliambie kanisa, nilivuna magunia 10, natoa gunia moja zaka, gunia moja sadaka. Kanisa unalionyesha ni haya hapa. Baadaye unaliambia kanisa, lakini ninahitaji kukomboa. Aha, unahitaji kukomboa. Kanisa linafanya utafiti wa bei ya soko ya hilo zao, nakwambia sasa bei ya soko ni bei hii, na kwa sababu nataka kukomboa, na kanuni ya mbingu ni kwamba ukitaka kukomboa unaongeza 20%. Sasa ongeza hiyo 20% ukomboe, sio ukomboe kimya kimya halafu unakuja kuliambia kanisa, nilivuna magunia 10 lakini nimeyakomboa, chukueni hiyo 200,000 ndo zaka na sadaka. Ukifanya hivyo ni kinyume kabisa. Hebu twende mbele tuone kitu kingine. Zaka ya ng'ombe, wale tunaofuga. Sasa kuna zaka ya ng'ombe, si anaweza akawa hata zaka ya kuku. Hivi wale kuku tunaofugaga tunatoleaga zaka kweli? Mbona hatuoni mayai yakija? Hatuoni kuku akija kabisa siku. Yaani hawaji. Lakini tunafuga. Unajua haupaswi kuyauza mayai. Unapaswa kuyaleta mayai. Haupaswi kumuuza kuku. Unapaswa kumleta kuku. Ukimuuza, Frank anacheka. Ili ukomboe, kanuni ni ile kwamba lazima umkabidhi kwanza kanisani, halafu ndipo uanzishe utaratibu wa kufanya nini? Wa kukomboa. Usikomboe kabla hujalikabidhi kanisa.
Sasa sisi samahani kidogo, una kuku ametoa kuku watano. Unawatoaje?
Kuku watano.
Utatoa nyama.
Yaani kwenye kuku watano wa Bwana anakosekana?
10%.
Fungu la 32, tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Fungu la 33, hata angalia kama ni mwema au ni mbaya, wala hata mbadili. Na kama akimbadili na yoyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo waliobadiliwa, watakuwa ni watakatifu, hatakombolewa. Sasa hii ya mifugo ilikuwa tofauti na ya mazao. We Susu, Susu njoo. Na wewe Susu mwingine. Sasa msimame hapo, muangalie mbele. Sasa hii kanuni inasema hivi, maana alikuwa anapita ng'ombe wa kwanza, wa pili, wa 10 ni wa Bwana. Kanuni inasema hivi, huyo wa 10 hata kama akiwa na afya mbovu atakuwa ni mtakatifu kwa nani? Kwa Bwana. Akiwa ni mnono, huyo wa 10 ni mtakatifu kwa nani? Kwa Bwana. Sasa ikatokea wa 10 akaenda yule ng'ombe mnono, halafu mwenye ng'ombe akasema, aya, naomba kukomboa. Akishasema naomba kukomboa, tunamuuliza unakomboa na ipi? Na ile pale. Haya, kanuni inasema huyu mnono na yule ambaye ni wa kukomboa, wote wawili wanakuwa ni watakatifu kwa nani? Kwa Bwana. Unajua lengo lake ni nini? Ukitoa kwa Bwana, utoe pasipo nini? Manunguniko. Ni kuua choyo, ubinafsi. Nendeni sasa watoto wazuri. Kwa hiyo nilitaka tujifunze kidogo hii pia, maana siku hizi kwa kweli sadaka za mazao hatuzioni, za wanyama hatuzioni, lakini tunalima.
Pasta, nina shamba langu naendaga weekend naendaga kulima, lakini baada ya mavuno hatuoni zinaendaga wapi? Watu wanaishi Iyumbu lakini wana mashamba huko pembeni, wakivuna mbona hawaleti mazao, wanaleta fedha? Huo wajibu wa kuuza nani amewapa? Kiruki, tunataka magunia ukabidhi kanisa, na cha kufanya unatuita, unatuonyesha, jamani, nimevuna magunia haya hapa, kanisa chagueni ya kwenu, ni magunia 50, natoa 10 zaka, natoa 10 sadaka, kanisa chagueni. Ndipo mashemasi waseme hilo la kwetu hilo na hilo na hilo pale na lile, ili tusikute umetuchambulia magunia yale ambayo hayajakomaa vizuri, alafu kasema chukueni tu hayo, nilio ni hayo ambayo nimetenga ndio ya Bwana. Kuna mtu mmoja katika kukua kuongoka akawa akilima eka 10, Mzee Magira akilima eka 10, eka moja ya Mungu kama zaka, eka nyingine moja ya Mungu kama sadaka, halafu anamwagilia vile vile kama anavyomwagilia ya kwake. Kwa hiyo kwenye kuvuna huyo hahangaiki, maana hili la Bwana linavunwa hivi kwa sababu moja ameliwekea mbolea kama alivyowekea mengine, amemwagilia vizuri kabisa. Kwa hiyo kwenye kuvuna haligusi, hilo ni la Bwana. Na nikaenda mahali nikakuta jamaa mmoja amepanda miwa. Akasema, sema huu mua ni wa Bwana, huu wa Bwana, huu wa Bwana, huu wa Bwana. Ukiiva vizuri, ukikuta umechanua vizuri, nao watamanika kwa macho, unataka kuula, unaambiwa huo ni wa nani? Ni wa Bwana. Ni level fulani hivi ya watu kuongoka, alafu wakajua wanapaswa kufanya nini kwa Bwana. Sasa wapendwa, nimeona mzee Kiruki ana swali. Hebu uliza.